Na sasa hivi watu wanajua kuwa wewe you are more important than that title ya kuwa wewe ni Mrs. So and so. Kwa hivyo wanawake they are stepping out, hawatangoja dhulma hata siku moja. Hakuna mwanamke atataka kutoka katika mahusiano, whether ni dating, whether wako katika ndoa. Hakuna mwanamke hutoka katika mahusiano, atatoka kwa sababu ya kitu kimoja, dharau. Kwa hivyo mi nitawaambia hivi, if you want to take care of somebody's daughter, you have to be intentional. Kila relationship has to be intentional. Ikiwa hiyo relationship is not intentional, it's not worth it. Haina maana, haina maana kamwe. Sio kuja kuchezea binadamu mwenzako. Mumesema mnataka kukaa kwa maridhiano, watu hukosana, watu wakasikizana, watu wakaelezana, lakini ikifika mahali kuwa the only thing you are getting is confusion, haifai. Somebody is supposed to protect you. Somebody is supposed to give you peace.
Yes.
Somebody is supposed to be there for you. Hii ambayo tunasema kwa mazuri na kwa mabaya, in sickness and in health.
Naam.
Sasa hapo mwenzako atakapokuwa mgonjwa na umemwonyesha ile madharau, utakaa hapo kumwangalia wewe? Haiwezekani. Lazima tukubaliane kuwa mwanamke wa siku hizi, as long as kipochi chake kiko sawa, wewe mwanamume sahau, atatoka yule mwanamke.